Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Darsa ya 21, at-tariqu, njia. Kadhalika kama tulivyotoa mwongozo kuhusiana na hayo maneno ya juu yanasomwa ndani ya hili somo, maana kulisoma kwako hili somo ndio kuyasoma kwako hayo maneno ya juu. Kwa at-tariqu, njia. Kharaja Fuadu min darihi, alitoka Fuad kutoka nyumbani kwake, qasidan maktaba, hali ya kuwa ni mwenye kuikusudia ofisi fulani. Lishira'in kitabin jadidin, kwa ajili ya kununua kitabu kipya, fil jiografia, katika geography, elimu ya geography. Kana qad samia bihi, alikuwa amekisikia kitabu hicho. Wakhtara, na amechagua, an yadhhaba, aende huko, mashian, kwa kutembea kwa miguu, liyadfa, ili apate joto. Lianna alyawma, sababu hakika hiyo siku, kana shadida albardi, ilikuwa ni yenye baridi kali. Wakana, na alikuwa, fi athnai sairihi, katika muda wa kuenda kwake, yaltazimu tiwara alayman, atiwara alayman, analazimiana na upande wa kulia, min at-tariqi, katika ile njia. Wala ya'buru shari'a, na wala havuki barabara, illa, isipokuwa, idha amina al-khatar, pindi anapojiaminisha na hatari. Wakana yanzuru kulla shay'in fi tariqihi, na alikuwa anatazama kila kitu katika njia yake, min ghairi an yahtakka katifuhu, pasi na kugongana bega lake, bilmarina, kwa wenye kupita, ma sur'atin, pamoja na haraka, fi mishiyatihi, katika kutembea kwake, lakini alikuwa agongane na mabega ya watu. Wazhamin fi tariq, na msongamano katika njia. Wa kana idha raa dukanan, na alikuwa pindi anapoona duka, kabiran, kubwa, la yaarifu, halifahamu, waqafa burhatan, anasimama kitambo kidogo cha muda, liyaqra isma tajir, ili asome jina la huyo mfanya biashara, waliyarifa ma indahu min albidaa, na ili afahamu zile zilizopo kwake katika bidhaa, hata idha ihtaja, mpaka pindi atakapohitajia, ila shay'in, kitu fulani, fima ba'du, baadaye, qasada dukana alladhi, analikusudia lile duka ambalo, yabiuhu, inayoliuza hicho kitu, min ghairi an yasala, pasi na kuuliza. Wasara kadhalika, na ameenda hivyo hivyo kama hivyo, ila an wasala almaktaba, mpaka alipofika ofisini, fashtara alkitab, amenunua kitabu, wa aada ila darihi, na amerudi nyumbani kwake. Kwa hiyo mathalan kimaliza kusoma somo kama hivyo, narejea hayo maneno ya juu. Qasidun, mwenye kukusudia, maktabatun, ofisi, yadfau, anapata joto, athna, muda, yaltazima, analazimiana, tiwar, upande, alayman, kuliani, sairun, kuenda, yaburu, anavuka, amina, amejiaminisha, yahtaku, anagonganisha, yani ihtikak, ile kitu kugonganisha hivi, mishia, kutembea, burha, kitambo kidogo cha muda kile, istamarra, ameendelea. Kwa hiyo kwamba kusoma kwako ili somo ndio kusoma maneno hayo ya juu kama hivyo. Darasa nambari 22, atiflu wan-nahla, mtoto na nyuki. Atiflu, mtoto, anasema ayatuha nahla aljamila, ewe nyuki mzuri, araki, ninakuona wewe, tatirina, unaluka, min zahratin, kutoka ua moja, ila ukhra, kuelekea ua lingine, tula nahar, mchana wote, min ghairi an tufakiri, pasi na kufikiria, fi shay'in, katika kitu, ghairi laib, usiokuwa mchezo, yani mimi kuona kama unacheza. Ya laitani mithluki, e laiti mimi ningekuwa mfano wake, biduni shughulin, pasi na kazi, pasi na shughuli. Fa al'aba tula nahar, ningecheza mchana wote, kama talabina, kama vile unavyocheza. An-nahla anasema ghalita, umekosea, ayuha tiflu, ewe mtoto, lianni atiru min zahratin ila zahra, sababu hakika mimi ninaruka kutoka ua moja kwenda ua lingine, li'amala amalan, ili nifanye kazi, walastu biduni shughulin kama taqul, walastu biduni shughulin kama taqul, na si pasi na shughuli kama vile unavyosema, labda unaniona mimi tu nipo pasi na shughuli kama unavyosema, la, mimi nafanya kazi. Atifu nasema ma shughulika, ni ipi shughuli yako? Wa idha kunti tantaqidina tula an-nahar, tashtaghlina tula an-nahar, wa idha kunti, na pindi utakapokuwa, tashtaghlina tula an-nahar, unajishughulisha mchana wote, fa kaifa la tufakirina fi raha, basi vipi ufikirii kupumzika raha? Yani wewe muda wote unajishughulisha, kwa nini usipumzike? An-nahla anasema inni ajma'u asalan, kika mimi ninaikusanya asali, liataghadha bihi, liataghadha minhu, ili ni ile asali hiyo, ayyama shita, kile kipindi cha shita, kile kipindi cha kipupwe, kile kipindi cha baridi, shita, kile kipindi cha baridi. Washam'an, na nta zile ambazo nyuki wanatengenezea kwayo yale malala ya ile asali. Washam'an, na nta, liabniya bihi baiti, ili nijengee nyumba yangu. Kwa hiyo tukisema sham an-nahla bi maana kusudia ile nta ya nyuki, lakini usema shamun kama shamun unakusudia nini? Mshumaa.
Lakini kwa unazungumzia kuhusiana na nyuki, sham'un unakusudia ile nta ya nyuki ambayo anatengenezea ile nyumba. Kabla an tamdhiya ayamu saifi, kabla hayajapita masiku ya kile kipindi cha saifi, kile kipindi cha joto. Wataqilla hararatu shamsi, na likawa chache joto la jua. Fatamut al-azhar, yakafa maua. Wa idha starahtu al'an, na pindi nitakapopumzika sasa hivi, daat minni, itapotea kwangu mimi fursatu jam'i alqut, fursa ya kukusanya chakula. Faamutu fi shita ju'an, nikafa katika kipindi hichi cha shita njaa, bana nitakufa njaa. Nikisema nisipambane sasa hivi kutafuta chakula katika kipindi hichi cha shita nitakufa njaa. Fattakhidhni mithalan laka, basi nifanye mimi kuwa ni mfano wako. Wajma fi sigharika, na kusanya katika udogo wako, ma yanfa'uka fi kibarika, yale ambayo yatakayokunufaisha katika ukubwa wako. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala.